Hii barabara nilimpigia Waziri Ulega kabla sijaja hapa kwenye mkutano, nikamwambia Ulega, nipo Liwale, hawa watu hawatanielewa hata kidogo, useme neno. Na kwa sababu jana nilikuwa naye pale Kilwa Somanga, nimemwagiza kwamba uko katika ziara, uko katika umepiga kambi Somanga, nataka uje haraka sana Liwale na upite Nangurukuru uje mpaka hapa Liwale. Ulega, nashukuru bwana, nimekupata.
Ndio.
Wewe ni waziri bingwa bwana, unapatikana muda wote, jipigie makofi.
Amina. Asante sana. Asante sana sisi oye.
Sasa hebu wasalimie wana CCM wako kwenye mkutano, wasalimie.
Asante sana katibu mwenezi. CCM oye. Hapo ni wapi?
Hapa nipo Liwale, Mheshimiwa Waziri.
Okay. Liwale oye. Kwanza ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kakaangu Comrade Amos Makalla. Naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa heshima na kwa kunipa nafasi ya kuwasalimia wana CCM.
Sasa jana nimekuacha Kilwa, umepiga kambi hapo.
Ndio mkuu.
Mimi leo nimepita Nangurukuru mpaka hapa Liwale, barabara ndefu sana.
Ndio.
Na kwa kweli nimejionea adha ya usafiri kwa wananchi hawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wananchi hawa wanajua kwamba barabara hii haijatekelezwa, inatajwa lakini utekelezaji haupo.
Ndio.
Sasa
Ndio.
mimi nakuomba mambo mawili.
Ndio.
Kwa kuwa uko Lindi, katika mkoa wa Lindi unasimamia hiyo barabara.
Ndio.
Naomba uje Liwale na usipite barabara nyingine, pita Nangurukuru mpaka uje hapa.
Nimepokea mkuu, nimepokea.
Lakini sema neno wakusikie la faraja kwa wana Liwale.
Okay. Asante sana kakaangu, na shukuru sana. Kwanza nimepewa majukumu haya ya kujenga mabarabara na madaraja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu nzuri ya Tanzania. Na kwenye nchi hii miongoni mwa maeneo ambayo bado hayajafika vizuri ni mkoa wa Lindi, hazijaunganishwa, na wilaya ambayo ipo kwenye matatizo makubwa ya kukosa kuunganishwa zaidi ni wilaya ya Liwale. Kwa hivyo, katibu mwenezi, nimepokea maelekezo yako na nikuhakikishie kwamba nitafika Liwale.
Sawa sawa.
Nitafika Liwale na nitapita kama ulivyonielekeza, nitapita njia hii ya Nangurukuru mpaka Njinjo mpaka nitokee hapo Liwale mjini.
Ndio.
Kwa hivyo nitafanya hivyo, lakini tuniseme kwamba katika bajeti ya mwaka huu wa 25/26 ambayo nitaenda kuisoma ndani ya wiki mbili zijazo, naenda kuisoma hiyo bajeti. Nataka nihakikishie kwamba wanaliwale watakuwepo katika barabara yao hii ya Nangurukuru mpaka